Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Karibu, tuko pamoja wewe ambao unafuatilia kujifunza mambo ya Mungu na si mambo ya kitu kingine. Amen. Kuna mambo mengi ya kujifunza katika dunia hii, mengine ya Mungu, mengine sio ya Mungu, mengine ya kimaisha. Amen. Lakini hapa tunajifunza mambo ya kimaisha kwa upande wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasema mimi ningepata neema ya kukutana na Bwana Yesu. Kuonana na Yesu. Mungu anipiganie, nahitaji sana. Amen. Shukrani na heri yako. Sawa? Ambaye unamlilia Mungu kila siku juu ya jambo hilo. Amen. Lakini kuna baadhi ya watu ambao Mungu amewatokea na alijidhihirisha kwao, lakini wakakimbia. Walikuwa wanamtaka Mungu lakini wakakimbia Mungu alipoonekana kwao. Amen. Kwa hiyo kazi ya Mungu sio kazi rahisi kama unavyofikiria. Yaani kuiacha dunia, kuachana na yale maisha yako ya dunia, umfuate Kristo, yaani ujitwike msalaba, sio kazi rahisi. Ndio maana Biblia inasema hivi, tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu wanauteka. Ikiwa Yesu aliamua kufia msalabani kwa sababu ya dhambi zetu, akajitwika msalaba, akadhalilika pale msalabani. Wewe unayetaka kwenda mbinguni kwa neema, eti Yesu alibeba dhambi zako, kwa hiyo endelea kufanya dhambi, eti mbinguni utaenda kirahisi rahisi. Ndio maana ukaambia hivi, tangu siku ya Yohana Mbatizaji ufalme wa mbingu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanauteka. Kwa hiyo usifikiri ni kazi rahisi. Sasa basi, nataka nikushuhudie kidogo tu baadhi ya watu ambao kupitia madhabahu hii walikutana na Mungu lakini wakakimbia. Kuna wadada wawili kutokea Katoro, sawa, walishasikia habari ya mapambo, wakihubiriwa mapambo, na kila wakienda kumuuliza mchungaji wao, mchungaji anawaambia hakuna, hayo maandiko hayasemi hivyo, hawa mpotosha maandiko, sawa. Sasa basi, waliposikia mahubiri yangu ninavyohubiri, maana yake neno langu ambalo linatoka kwa Mungu, sawa, mioyo yao ikajaa, ikajazwa mafuta, ikajazwa neno la Mungu. Hivyo walipoenda tena kumuuliza mchungaji akakataa, wakachukua hatua. Amen. Kwa kuwa mioyo ilikuwa imefanya nini? Imejazwa. Wakachukua hatua, wakasema hapana, huyu atakuwa muongo. Wakati neno linazungumzwa kabisa na maandiko yanasema na ametafsiriwa linavyotakiwa, huyu ni muongo. Yaani kwa hiyo walipima kweli ya hapa na ya mchungaji, wakagundua kwamba mchungaji, kweli ya mchungaji si kweli, ni uongo. Na kwa nini walipima? Kwa sababu walipata neno lenye uzima ndani yao. Ndio maana wakapima na wakajua ukweli uko wapi. Amen. Kila siku shetani anatumia Biblia hii kupotosha maana. Kila siku nakwambia. Amen. Sasa basi, wakaamua kuchukua hatua. Wakaacha mavazi yote ya ajabu ajabu, vitu vyote vya ajabu ajabu wakaachana navyo. Baada ya kusikia sauti ya Mungu kutoka hapa. Amen. Baada ya kujazwa mafuta kutoka hapa, wakaacha hivyo vitu, Mungu akashuka katikati yao. Mungu akaanza kuwatumia. Nakumbuka nilikuweza nitaka kwenye ushuhuda wangu, nitaka niende Katoro kuhubiri, Bwana akaniambia usiende. Katika hili ndio nikajua okay, kumbe kuna watu wanaotakiwa kuhubiri huko, sio mimi. Kwa hiyo unaweza ukaenda sehemu ambayo hujaruhusiwa kwenda ukapata shida sana kuhubiri au ukapata matatizo, kwa sababu hukuambiwa wewe, yani hiyo sio sehemu yako, sehemu yako ipo, wenye sehemu yao wapo. Amen. Sasa basi, Mungu akaanza kusema nao kwa viwango vikubwa sana, nikueleza hapo nyuma, mpaka ikabidi nimuulize Mungu, Kwa nini unasema na hao watu kiasi hichi? Mbona unasema nao hivi? Mungu akasema ninafanya haraka sana kuwatumia, yani ninajionyesha kwao kwa haraka, ninawafunulia, ninawaeleza, ninawaonyesha vitu ili wafanye kazi yangu haraka sana. Amen. Na mimi wanaponieleza mimi nafahamu. Naambia okay, hiyo ni 1 2 3 1 2 3. Kila siku napiga simu, bwana kuna hivi na hivi na hivi, nawaeleza. Sawa. Na Mungu alikuwa anahitaji kuwatumia ukanda huo. Nikamwambia mnapaswa kwenda kuhubiri, lakini mimi sina uwezo mkubwa sana, nitawanunulia speaker, megaphone. Sawa? Megaphone naijua, kile kipaza sauti kidogo dogo. Ambia hichi kitafaa kuanzia. Amen. Nikamtuma mtu akaenda akanunua akawapa. Sawa? Sasa basi, wakati wanahubiri wakakutana na wale wale wachungaji wao, wakakutana na mchungaji wao, akamwambia kwanza akasema mlikuwa mnahubiri nini sokoni? Wakanyamaza, hawakujibu. Alafu mchungaji mwenyewe akajijibu akasema, mlichokuwa mnahubiri sokoni nyie hamjui Biblia, huo sio kweli mnahubiri, yani nyinyi hivyo mnavyohubiri hivyo, mtakuja kupata matatizo makubwa sana. Hayo mambo mnayohubiri kuhusu mapambo si nini, mtakuja kupata matatizo. Kwanza hakuna vitu kama hivyo. Mchungaji anasema hivyo. Nikamwambia Mungu anawadhibitishia, anawadhihirishia kwamba mchungaji wenu si mchungaji wa Mungu, si mtumishi wa Mungu, ni wa uongo. Mlimuuliza akapindisha maandiko. Sasa mmechukua action kwa Mungu, anakuja tena anajidhihirisha zaidi. Yaani Mungu anawadhihirishia kwamba huyo si wa kwake. Mchungaji, watu wanahubiri, unawaambia mtapata matatizo sana, acheni kuhubiri hayo mambo. Kwa nini mnahubiri hayo mambo? Yaani mchungaji kabisa, una kanisa na unasema una Mungu. Kwa hiyo unaogopa matatizo wakati Mungu ndiye anayekusimamia, anayekulinda. Unawaogopa wanadamu. Alafu unapindisha maandiko kwamba hicho watapata matatizo, matatizo gani watayapata? Wewe unajua matatizo gani utakayopata. Unajua wewe matatizo gani utakayopata. Maana yake wewe ni wa uongo na unajua system ya shetani ikoje, kwamba mtu anapohubiri kweli atapata vita. Wewe ukashindwa kuhubiri kweli ukaamua kumtumikia shetani. Ndio maana na hao ulikuwa unawatahadharisha wakae upande wako. Amen. Sasa basi, baadaye shetani akaanza kutumia sasa waume zao, kwa sababu alikuwa ni wadada, wote wameolewa. Shetani akaanza kutumia waume zao kupambana nao, sio kupambana na mimi, kupambana nao kwa kile kiwango ambacho Mungu anajionyesha kwao. Amen. Sasa wale wachungaji wale waume zao wanasema, nyie mnafuata wana manabii kwenye mtandao, manabii wa uongo hao, au manabii wa uongo wamejaa kibao, matapeli si na nini. Sawa? Umeona? Na wao wanaingia kwenye maombi tena. Amen. Nimeshawaeleza mambo mengi na wameona wenyewe. Wanapoambiwa na waume zao wanaingia kwenye maombi kuuliza. Mara ya kwanza wakauliza Mungu, tuonyeshe kama huyu nabii ni nabii wako au sio wa kwako. Useme na sisi. Ukisema na sisi tutajua kwamba huyu sio nabii wako. Lakini ukinyamaza tutajua kwamba huyu ni nabii wako. Kama ni nabii wako usiseme, lakini kama sio wa kwako tuambie. Mungu akanyamaza. Umeona? Wakapigwa vita, wakapigwa vita pale, wanaambiwa hakuna kwenda, mnaenda mnaenda mnakaa mnazura mitaani huko, mnazura zura mitaani nini, kwamba wanaenda kuhubiri, wanaambiwa wanazura zura mitaani. Mnashindwa kufanya kazi nyumbani, mmekosa kazi za kufanya. Umeona? Basi wakaendelea hivyo hivyo. Mara ya pili tena wakamuuliza Mungu. Mara ya tatu, sawa. Vita ilipokuwa kali wakamuuliza tena Mungu. Mungu alichowajibu aliwaambia hivi, Sawa? Kwamba wanasema Mungu tuonyeshe kama ni nabii wako, kama kweli ni nabii wako. Wakati kweli wanaojua, lakini kwa sababu yale maneno wanataka tena kumrudia tena. Yani ndio Mungu anasema Mungu afanyagi ujinga wa yaani nyie mnapobishana bishana mambo yenu ya kubishana bishana bishana mkamshusha Mungu. Mungu hatakagi huo ujinga hata siku moja. Ndio kilichotokea kwa manabii wa Baali na manabii wa Mungu. Amen. Sasa mara ya tatu Mungu akawajibu, akamwambia hivi, hao yani kila mtu aliambiwa mume wako aliambiwa shetani anapambana na wewe kupitia mume wako. Yaani wameuliza kwamba mimi kama ni nabii wa Mungu au sio wa Mungu? Jibu Mungu aliwajibu wenyewe kabisa, wamejibiwa. So wamejibu, wameambiwa hivi, shetani anapambana na nyinyi kutumia, yani shetani anapambana na wewe kutumia mume wako. Kila mtu amepewa jibu, yani sio na bwana wewe ingia kwenye maombi na mimi niingie kwenye maombi, tuulize. Jibu nisipojibu mimi utajibu wewe, sawa? Alafu majibu yanatoka kwa wote. Shetani anatumia mume wako kupambana na wewe. Hilo jibu tayari utajua wewe sasa. Majibu anayokuambia mume wako na maneno anayokashifu mume wako yanatoka wapi? Basi bwana. Na walielekezwa sehemu za kwenda kuhubiri, sawa? Lakini Biblia inasema hivi, Mathayo 10, sawa? Sura sina ngapi huko? Anasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Mtu akimpenda baba kuliko mimi hanistahili. Wala mtu akipenda mwana kuliko mimi hanistahili. Amen. Sikuja kuleta amani duniani bali upanga, kumfitinisha mama na mjomba, mtu na mkwe wake, baba na baba mtu. Amen. Mtu akimpenda baba kuliko mimi hanistahili. Jitwike msalaba wako mwenyewe. Biblia ilishasema, na mimi nikawaambia, ukimpenda mume kuliko Yesu, wewe hamstahili. Jitwike msalaba wako mwenyewe. Hilo andiko ndo linakusimamia hapo. Hapo hilo andiko ndo limekushika hapo. Uamue. Mungu ameshajitokeza kwako na amekutuma, nenda kahubiri. Mume wako anasema hakuna kuzurura zurura. Sasa uamue kumsikiliza mume au kumsikiliza Yesu. Mtu akimpenda baba kuliko mimi hanistahili. Akimpenda mume kuliko mimi hanistahili. Sikuja kuleta amani duniani bali upanga, kumfitinisha, kumgombanisha. Sawa. Ikiwa kuna mmoja wenu ana mambo ya Kiswahili, ana mambo ya giza, Yesu akija ajionyesha kwako, utajua na utagundua. Kwa hiyo ugomvi utaibuka. Amen. Lakini ugomvi huu sio kwamba unaibuka tu kupigana mangumi, unaibuka, yani unaibuka kiaina aina kwa kujificha. Ndio kama hivyo, maneno maneno, maneno maneno, mara upewe la kula, mara hivi, mara hivi, mara nyumba mumeo tena arudi nyumbani hivyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 10:34 hadi 36 hadi 40. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiokoa. Mwenye kuona atapoteza ndoa yake kwa ajili ya Yesu. Ukiona unapoteza ndoa yako kwa ajili ya Yesu, maana yake unaiokoa ndoa yako. Mumeo atakuelewa baadaye. Shetani akipambana na mume wako, akipambana kutumia mume wako, baadaye kitaeleweka. Sawa. Lakini anayeona kwamba anastahili kufanya yale kwa ajili ya kuiokoa nafsi yake katika dhambi, ameangamia. Ikaenda wakawa wamekubali kushindwa, wakakubali matokeo kwamba kweli huyu ni nabii wa uongo, japo Mungu amesema nao na amewaeleza. Sawa. Wakafanyaje? Wakasikiliza baba, wakamsikiza mama, wakamsikiza mke, wakamsikiza mume, na si kumsikiza Yesu. Kwa hiyo hiyo ikawa imeishia hapo. Amen. Wakamsikiza baba, Kuliko Mungu. Amen. Umeona? Na si hao tu, sawa. Kuna wengi, yani kuna wengi ambao Mungu anajionyesha kwenye madhabahu hii lakini wanakimbia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu Mungu aliniambia ni mwanamke, sawa? Mungu aliniambia, nilimuuliza Mungu nafanyaje? Akaniambia mchukue huyu mtu. Sawa. Ni mtu ambaye ninakuwa nawasiliana naye tu kawaida. Sawa. Sikujua huduma yake kimungu ikoje. Sawa. Kwa nilipomuuliza Mungu akaniambia mchukue huyu mtu umweke hapo, akae hapo. Sawa. Kwa ajili ya kitu fulani. Baada ya kumfikishia ujumbe, ili sitaweka wazi sana kwa sababu muda wa kuzungumza bado. Amen. Ila nitakugusia kidogo tu. Sawa. Mungu akaniambia, baada ya Mungu kuniambia, akanionyesha. Sawa. Jinsi mtu alivyo, sawa. Kisha mimi nikamwambia, Bwana Mungu amesema 1 2 3. Amen. Sasa basi mimi Mungu nimuuliza Mungu, Mungu ameniambia okay, utamchukua mtu fulani. Sawa. Baada ya kumwambia yule mtu, Mungu anarudi tena kwangu ananiambia, nilikwambia utamchukua mtu fulani, sikukwambia umwambie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa Kiswahili hapa? Mungu anasema nilikwambia umchukue mtu fulani, sawa, lakini sikukwambia umwambie. Kwa nini? Kwa sababu muda wake wa kumwambia ulikuwa bado, ungemwambia baadaye, sio sasa hivi. Kwa hiyo kumwambia sasa hivi kuna, yani kitendo cha kumwambia tayari umeshampoteza, umeshamkosa. Amen. Kwa nini? Nimemkosa, nimemkosaje? Imekuwaje? Nini kimetokea? Sinamuuliza Mungu, kwani kuna kesi gani? Wewe umeniambia nimchukue na mimi nimempa taarifa. Sasa imekuwaje tena unaniambia kwamba nimefanya makosa? Ndipo Mungu akanifunulia kwa nini amesema kwamba nimefanya makosa na kwa nini ananiambia kwamba huyu mtu umeshampoteza, yani hawezi tena kufanya hicho ambacho nilikueleza kwamba anatakiwa afanye. Amen. Mungu akanionyesha nini kimetokea. Amen. Kilichotokea hapa sitakizungumza sasa hivi, muda wake wa kuzungumza bado hujafika. Ila nitakizungumza kile ambacho Mungu alinionyesha kilichotokea. Hapo ndo najua kwamba Mungu atabaki kuwa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, nilipoona hivyo, Mungu alivyonionyesha hivyo, nikasema ala, kumbe nimekuwa hivi. Baada ya kumwambia ndio imekuwa tena hivi. He? Nikawa nimeshaelewa. Nikampigia simu kuhakiki kile ambacho Mungu alinionyesha. Akasema wewe, nabii akisema kitu, akikuonyesha jambo, ogopa. Bwana, nikampigia simu. Ehe, inakuwaje? Vile ambavyo Mungu alinionyesha kwamba huyu mtu hawezi tena kuja. Yaani hawezi tena kufanya kile ambacho alitakiwa kufanya nilichokuambia. Kwa sababu baada ya kumpa taarifa nini kilitokea, ndio Mungu alionyesha kilichotokea. Kwa hiyo hawezi tena, umeona? Kwa hiyo taarifa inatakiwa apewe baadaye, sio sasa hivi. Umeona? Kwa yale matokeo Mungu akanionyesha. Nikampigia simu nikapata haya matokeo. Sawa, kwamba mimi sasa mimi niko mbali, siwezi kuja huko na nini, umeona? Umeona vitu vingine vingi, sawa. Nikawa tumeshapata uhakika kile Mungu ali. Kwa hiyo sikuongea sana. Umeona? Kwa hiyo nikawa nimepata kile ambacho Mungu alikuwa amenionyesha, sawa.
Lakini Mungu akaamua kuweka mtu mwingine. Amen. Ambaye mtu huyu hakutakiwa, alitakiwa awepo lakini si kwa sasa. Sawa, kila kitu na wakati wake na majira yake, si ndio? Lakini si kwa sasa. Lakini imebidi awepo kwa sababu aliyetakiwa kuwepo amefanya nini? Amekataa. Amekataa kwa staili gani? Hapo ndipo nitakwambia siku nyingine. Amen. Ukiachana na hao ambao walikataa kufanya kazi ya Mungu kwa kushinikizwa na waume zao. Sawa. Amen. Shetani alitumia waume zao kupambana nao. Ukiachana nao sasa, hii huyu sitaizungumza sasa hivi kwa sababu muda wake bado. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikawa nimeelewa kile ambacho kinaendelea, wala sikupata hata shida. Kwa ndio maana Yesu anasema kwamba Mungu anapokueleza jambo fulani, usipofanya atatafuta mtu mwingine atafanya. Wewe hukumu yako itabaki pale pale. Kwa hiyo wale wadada kama walikataa wakakimbia, wale wadada walikataa wakakimbia, wakakataa, Mungu ameinua watu wengine badala yao. Yaani inawezekana wewe ni mlokole uliokoka, una miaka 10 kwenye wokovu wako na unamtumikia Mungu, lakini Mungu anasema sasa ninahitaji unifanye 1 2 3. Ukakataa, Mungu ataenda kutafuta hata mtu ambaye hajaokoka au ana miezi miwili tu ameokoka, atamtumia huyo. Wewe ulikuwa unamtumikia Mungu, ukadhani unamtumikia Mungu kimasiara, kijuujuu. Sasa Mungu anapojionyesha kwako, unaamua kukimbia. Kuna watu wanapata neema ya Mungu na wanaikimbia. Hatuwahukumu kwamba wanawafanya dhambi ni watenda dhambi. Hapana. Amen. Hata Musa alipoitwa na Mungu alikataa. Akasema hapana. Lakini baadaye akakubali. Shida nini ni hiyo, nenda kwa Haruni. Umeona? Kwa hiyo unapoitwa na Mungu, unapohitajika kufanya kazi ya Mungu, lazima wewe na ujasiri na nguvu. Vinginevyo mbinguni hauendi. Au mbinguni umeambiwa wenye nguvu ndio wanataka ufalme wa Mungu, wenye nguvu. Sasa Mungu akitokea ukaanza kuogopa ogopa. Kwa hiyo Mungu anapokutokea ukaanza kuogopa ogopa, shauri yako. Lazima ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na nguvu tunaoteka. Amen. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yanatokea na yanawakuta baadhi ya watu ikiwa kwenye madhabahu hii au kwenye madhabahu zingine. Amen. Kwa hiyo wewe unasema nahitaji Mungu anitokee, jiandae. Jiandae kwamba Mungu akinitokea pap, nitafanya nini? Niko tayari kugombana, kuachana na kila kitu. Anasema enyi wanadamu, mtapenda ubatili na kufuata uongo hata lini? Mtafedhesha utukufu wa Mungu hata lini? Basi jueni nimejichelewa mtaua, na nitamsikia anitapo. Toeni dhabihu za haki, tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Wengi huniambia, Bwana tuoneshe nuru ya uso wako. Bwana tuonyeshe nuru ya uso wako. Amen. Wengi wanasema Bwana tunataka Mungu uonekane, tunakutaka uonekane, ujionyeshe. Mungu akijionyesha wanakimbia. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema.